Nguvu za Mungu ni kwa ajili ya kila mtu. Nguvu za Mungu si kwa ajili ya mchungaji. Nguvu za Mungu zipo kwa ajili ya watoto wote wa Mungu. Yeyote anayeamua kumpenda Mungu anatakiwa awe ni chombo cha nguvu. Ukisoma katika kitabu cha Yohana wa kwanza 1 mstari wa 12, anasema wote waliompokea aliwapa uwezo, aliwapa nguvu za kufanyika watoto wa Mungu. Kwa hiyo yeyote ambaye ni mtoto wa Mungu, yeyote ambaye ameamua kumfuata Mungu, condition ya kwanza ya kuwa chombo cha nguvu ya Mungu, condition ya kwanza ni kumkubali Yesu Kristo na kutembea kwenye mapenzi yake. Nataka nikufundishe kuwa chombo cha nguvu ya Mungu. Je, Mungu nguvu zake anawapa nani? Je, kwa nini watu wengine wana nguvu za Mungu na wengine wanakosa nguvu za Mungu? Ndicho anachokwenda kukufundisha. Ukitaka ubebe nguvu ya Mungu, namba moja, lazima uwe mtu ambaye unaguswa na changamoto na matatizo na tabu za watu wengine. Mungu anatupenda wote. Mungu anapenda watoto wake. Maana mara zote ambapo matatizo ya watu wengine yanakugusa, changamoto za watu wengine zinakuumiza, magonjwa ya watu wengine yanakutesa. Ukisikia changamoto ndani ya familia yako inakutesa mpaka uitatue, inakutesa mpaka uwasaidie. Yaani wewe ndio unakuwa ni tegemeo, ambapo kwa sababu mtu yeyote akitaka huruma ya Mungu ni lazima aje kwako. Anajua hapa nitapata msaada. Kwa sababu gani? Huyu mtu ana moyo safi. Unapokuwa na moyo safi ambao unajali maumivu ya watu wengine, tayari Mungu wake anawekeza nguvu yake kwako, kwa sababu anajua akiwekeza nguvu yake kwako, wewe utawasaidia watu wengine, wewe utawavusha watu wengine. Anajua kabisa katika tatizo la uchumi, nikimbariki mtu fulani, oh, yeye atakuwa ni msaada kwa 1 2 3, atasomesha 1 2 3, atawabariki 1 2 3, atainua wazazi wake, atainua familia yake. Lakini yeyote ambaye atakayemfuata Mungu atamsaidia. Kwa sababu gani? Mtu huyu ana moyo wa kugusa maisha ya watu wengine. Ukiwa na moyo mbaya na mgumu, hata uombe unavyoweza, Mungu aweza akakupa nguvu zake za nini? Kwa sababu nguvu ya Mungu inapokuja kwako ni kwa ajili yako na watu wanaokuzunguka. Ndiyo mtu tunamzungumzia ni Musa. Alikuwa yuko kwenye situation nzuri, lakini akaguswa na habari ya changamoto za wana wa Israeli aliowasikia, akatoka kwenda kuwasaidia. Alikuwa anakula kila kitu, alikuwa anaishi vizuri, lakini matatizo ya ndugu zake hayakumweka ikulu, hayakumweka kwa Farao aendelee kukaa, yakamfanya akatoka nje. Ndiyo mtu ambaye anaitwa Daudi aliposikia kuna mtu anaitwa Goliath anatesa taifa la Mungu, ndio kutulia, akasema nitakwenda kupigana naye. Ni kwa sababu gani hawezi kutulia? Ndio mtu kama Esther, yuko ni malkia, lakini anasikia ndugu zake wanataka kuuawa, anasema sitoweza kukubali, nitajitoa na kwenda kwa mfalme kinyume na taratibu ili niwaokoe watu wangu. Kwa sababu gani? Ana moyo ambao unaguswa na changamoto za watu wengine.